Lakini mafanikio ya fedha na mali yakipotea, na wewe umepotea. Sijajua kama utanielewa. Tuseme una mafanikio ya aina moja tu, una mafanikio kwenye level ya mali. Ukiwa na mafanikio kwenye level ya mali tu, zile mali zikitingishwa inaweza kukupelekea na wewe kupotea. Nilikuwa naongea na Kelvin ananiambia kuna ndugu yake alikuwa sijui ni polisi. I don't know kama ni polisi, ukaniambia akawekeza. Ametoka kustaafu kwenye polisi akachukua zile hela zote za ustaafu akawekeza. Kumbuka huyo mtu ana utajiri wa aina moja tu au aina mbili, huenda ana afya kake kako vizuri na ana vifedha vyake. Akawekeza ile fedha, lakini moyo wake uko kwenye zile fedha. Zile fedha vikaharibika, anakwambia ameparalyze. Ndio utaona kuna connection kubwa sana. Lakini Ayubu anapoteza watoto 10. Biblia inazungumza Ayubu alikuwa na wana wa kiume 7 na wa kike 3, walikufa wote siku moja. Akapoteza mali zote siku moja, akapoteza afya yake. Lakini hatumuoni Ayubu akiparalyze. Ayubu anabakia na utajiri mmoja peke yake, utajiri wa roho yake. Ana mahusiano ya yeye na Mungu. Lakini ukienda kwenye Ayubu ya 42 unasikia Bwana akamrejeshea Ayubu vitu vyote. Ni nini Mungu akarejesha? Alirejesha kwa sababu Ayubu hakupoteza kitu kimoja kikubwa. Kwa utajiri wa roho yako una nafasi ya kukuletea utajiri wa mwili, na utajiri wa mwili hauna nafasi ya kukupa utajiri wa roho. That's why Biblia inamzungumza mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Alikuwa amefanikiwa sana. Biblia yangu inasema alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anabariki watu, ana fedha, lakini roho yake ilikuwa haijabe safety. Mungu akamtuma kuokoa roho yake. Akamwambia Kornelio, hivi vyote unavyovifanya, chote ulicho nacho sio cha thamani kama ukapata roho yako, kama ukaipata nafsi yako, kama ukarudi kwa Bwana.
Amen.
Si unajua unaweza ukafanikiwa pasipokuwa na Mungu? Kwani hujawahi kuona watu wamefanikiwa pasipokuwa na Mungu? Mafanikio ni principle. Na kuja huko nataka nikufundishe ili Mungu akusaidie. Biblia inamzungumzia mtu mmoja alikuwa ni shujaa, mpiganaji wa vita. Katika Wafalme wa Pili 5:1 alikuwa anaitwa Naaman. Huyu Naaman alikuwa ni hodari, lakini Biblia inakuja kumtoa kasoro moja kubwa. Inasema Naamani alikuwa na ukoma. Kwa utajiri wote wa Naamani hauna nafasi kwa sababu ya nini? Ya ugonjwa ambao ulikuwa umeingia. Huenda wewe roho yako ina mahusiano na Mungu. Namba 2, afya yako iko vizuri, lakini ulichokosa ni fedha na mali. Tutakwenda tutajifunza vitu. Amen.
Amen.